Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi watu, ndugu Waislamu, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Wasia huu natakiwa na mimi kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Hakuna pahala pekee atakapofanikiwa mwanadamu zaidi ya kukamatana na sifa ambazo walikuwa nazo wachaji hapo kabla, ndo atafanikiwa. Vinginevyo atakuwa binadamu huyo anafeli. Lazima katika ibada zake awatazame ambao wametangulia, vipi walimwogopa Mola wao, vipi waliutekeleza Uislamu wao. Alhamdulillah, na sisi tumo katika njia hizo kutafuta jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu halipatikani isipokuwa kwa watu kukaa katika sehemu kama hizi. Ndiyo maana Allahu akampa amri mtume wake asome kwanza. Hawezi kulipata jambo la kumcha yeye mpaka asome kwanza, amjue kwanza ana cheo gani. Tukiwa tunaendelea na darsa ya fiqhi, leo tupo katika swala al-khawfi, swala ambayo inaswaliwa kwa mtindo maalum, swala ya woga. Swala hii hapa tunapata kwamba moja katika fiqhi ambayo tunaipata ndani ya ibada ya swala, kumbe sio ibada ya mchezo, haitaki kabisa kabisa kuachwa hata wakati mmoja. Ibada ya swala ule uzito wake, hata inda almusayafa, mpaka ile watu kupambana kwa panga, basi kwa hakika jambo la ibada ya swala wanatakiwa watu walitekeleze. Salatul khawfi, swala ya woga, hiya salatu allati, hiyo ni swala ambayo addaha ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama. Mwanzo kabisa swala hiyo alitekeleza mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Indama sha'ara bil khawfi, wakati alipohisi sasa woga mkubwa kabisa umeingia katika nyoyo za Waislamu, minal a'dai, woga wa kuweza kuogopa kabisa kabisa maadui.
Athna alharbi, ule wakati wa vita. Basi wa kwanza kabisa kuianza swala hiyo ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Yasharuna bi annahum, wanahisi Muhammad na wafuasi wake, yataaraduna limawqifi khatarin, wanaingia katika sehemu ambayo ya hatari, yuhaddidu hayatahum, hatari yenyewe inatishia amani maisha yao, roho zao kutoka. Kwa hivyo kukawekwa utaratibu maalum wa kusaliwa swala hiyo, wa hukmuha, na hukumu yake swala hiyo katika sheria hii ya dini, hiya rukhsatun, ni rukhsa maalum ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal mashhuru, na kinachoeleweka zaidi kwamba annaha sunnatun, kwamba swala hiyo ni sunna, ni utaratibu ambao mjumbe Mwenyezi Mungu ameweka. Fa awwalu mashru'iyatihi, mwanzo kabisa wa kuamrishwa kwake swala hiyo, natiru bijanahi sur'ati, itabidi turuke kwa ubawa wa haraka mno kabisa kuiangalia swala hiyo. Mwanzo kabisa kabisa wa kuwekewa sheria swala hiyo yaoga, iwapo mtu atakutana na maadui, kuna vita baina ya Uislamu na makafiri, na wakati wa sala ushaingia, au baadhi ya wanawachuoni wakasema kwamba swala hii haihusishi tu kwa mapambano ya vita, mpaka binadamu atakapokuwa yuko katika maeneo kuna wanyama wakali, anaogopa kabisa, anaweza kabisa kabisa kusali sala namna hiyo. Fa awwal mashru'iyatihi, mwanzo kabisa wa kuwekwa kwake utaratibu, natiru bijanahi sur'ati, tunaondoka kabisa kinadharia kwa ubaraka, ila ahadin min ashabi Muhammadin, twende mpaka kwa mmoja katika wafuasi wa Muhammadi waliosoma kwake, liyarwiya lana mabdaiya, atusimlie mtu huyo mfuasi huyo wa Muhammadi, atusimlie sisi mabdaiyata, mwanzo kabisa wa kuanza swala hiyo. Wanakhtaru Jabira radhiyallahu anhu, na sisi tunamchagua, tumemwona mzuri kabisa kabisa wa kusimulia habari hii ni Jabir radhiyallahu anhu, sahaba Mtume. Qala, sahaba huyu Jabir amesema maneno, ghazawna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, sisi tulipigana vita vikali mno pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu akiwa yumo ndani, hakukaa nyumbani kwake. Tulipambana kauman na watu min Juhainatin, watu ambao wanatokana katika sehemu ya Juhaina, katika kabila moja katika makabila ya Waarabu ambao bado katika itikadi zao wanaabudu masanamu, wanaabudu mizimu. Kwa hivyo sisi baada ya kupelekewa ujumbe wakakataa, tukapambana nao hawa. Faqataluna qitalan shadida, kwa hakika katupiga kwa hakika kipigo ambacho kikubwa mno. Vita kwa hakika vilikuwa ni vikali mno. Falamma sallaina dhuhra, wakati sisi tuliposali ya dhuhuri, qala almushrikuna, tulipomaliza tu kusali sala ya dhuhuri, washirikina makafiri wakaja wakasema, law milna alaihim mailatan wahida, lau tungalipata nafasi hawa tukenda upande wao, tukabezi upande wao ubezi wa namna moja tu, la tata'annahum, sisi lau tungelipata nafasi ya kubezi wangalituachia sisi mwanya mmoja tu mdogo tu, basi kwa hakika tunatamani tupate nafasi hiyo ili tuwavuruge vuruge kabisa, tuwakate slesi hama bana, kwa hakika Muhammad na wafuasi wake. Lakini nafasi hiyo kwa hakika imekuwa ni ngumu sana, lakini tunatamani kwamba tupate mwanya, waachie kidogo tu, wajisahau tu.
Kwamba sisi tuanze kuwavuruga vuruga na tuwakate slesi wake zao wakae na vizuka na watoto wao wakae mayatima. Tunatamani tupate mwenye huo. Fa akhbara Jibrilu, kwa kuwa njama hizo wanazipanga makafiri kumhujumu Muhammad na wafuasi wake, jambo hilo Jibril akampa habari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Fadhakara dhalika lana, ndo sisi Nabii Muhammad akatutajia jambo hilo. Qala sahaba wa Allah subhanahu wa ta'ala Jabir, sahaba mjumbe Mwenyezi Mungu akasema, waqala, na makafiri sasa hapo wakafikia wakati wakasema, jamani, innahu satatihim salatun, hakika huyu Muhammad na wafuasi wake hawa karibuni, sio muda mrefu, itajia swala ambayo hii ahabbu ilayhim, swala hii kwa hakika inapendeza zaidi kwao kuliko chochote kile. Sisi tunakaa hapa, lakini hawa kwa hakika karibuni itawajia swala ambayo hiya, swala hiyo ahabbu ilayhim, inapendeza zaidi kwao, minal auladi, kuliko hata watoto zao, jinsi ya vile ambavyo swala hiyo wanavyopenda. Falamma hadarat al-asr, ilipofika sasa swala hiyo ambayo ni swala la asri, wakati ulipoingia, qala sahaba akasema, saffana saffaini, mjumbe Mwenyezi Mungu sisi alituweka safu mbili, walmushrikuna bainana, na washirikina wapo kati yetu sisi, wa baina alqiblati, na kati ya kile kibla, wako katikati pale, wanatusubiri sisi tumalize ibada yetu ya sala, tuendelee na mapambano hayo. Hivyo ndivyo dini ilivyoanza huko nyuma kabisa. Ujumbe huu wakati unafikishwa, watu walikuwa wanaukataa kabisa kabisa, wakiukataa na kuleta mashambulizi, basi masahaba na mtume wanaingia katika maeneo ya vita kupambana na wao. Sasa dini ikiwa iko hivyo, imeenda hivyo mpaka wakati wa masahaba, wakati matabini, mambo yanakwenda hivyo. Fa inna lihadhihi salati, kwa hakika kwenye sala hii sifatun, sala hii kwa hakika ina sifa zake ambazo zimeelezwa na mjumbe Mwenyezi Mungu, amewasalisha wafuasi wake kwa namna mbalimbali, namna sita, wanawachuoni wengine wakasema mpaka namna saba. Taalau linakhudha minna, njoni enye ndugu Waislamu, tuchukue miongoni mwa hizo sifa ambazo mjumbe Mwenyezi Mungu aliwasalisha masahaba wake namna ya sala ya vita. Sifa ya kwanza, in kana al-adu, ikiwa maadui fi ghairi tijahi alqiblati, wako upande ambao sio ule wa kuelekea kibla. Maadui watakapokuwa wako katika upande ambao sio wa kuelekea kibla, fayuqassimu, hapa qaidul jaysh ataanza kugawa kundi lake, ataligawa jeshi lake ila taifataini, ataligawa makundi mawili. Taifatun, kuna kundi ambalo tusalli ma'ahu, litasali pamoja naye imamu huyo kiongozi huyo. Wa taifatun, na kuna kundi jingine amama aladui, litakaa mbele ya maadui kabisa kabisa. Wengine wanasali huku kundi jingine litakuwa linaweka ulinzi maalum kwa ajili ya kuwalinda hawa ambao wanafanya ibada ya kusali. Lialla yahjuma ala almuslimin, ili maadui hao wasije wakahujumu Waislamu fi ibadati rabbihim, katika ibada ya kumwabudia Mola wao. Isiwe tena ikafikia wakati Waislamu wakaja akachukua ibada, wanaingia katika ibada, bado Mwenyezi Mungu anawaacha maadui zake wahujumu? Hapana, haiko hivyo mambo kabisa. Wala nabluwannakum, mwenyewe anasema hakika tutakujaribuni enyi Waislamu, hatta Na'lama almujahidina minkum, mpaka tuwajue wale wenye kupigana jihadi miongoni mwenu, kwa kutumia mali zao, kwa kutumia pumzi zao, kwa kutumia nafsi zao. Wasabirina, na ile mpaka tuwajue wenye kusubiri ni kina nani. Wanablu akhbarakum, na habari zenu sisi tunazitambua vizuri kabisa kwamba mmekuja katika maeneo ya vita mkiwa naoga, sisi tunazo habari. Lakini mkifanya ujanja, sisi tunazo habari. Mkisema kwamba mjibakishe majumbani, habari sisi kwa hakika tunazo. Wanabluwa akhbarakum, na kwa hakika sisi tunazitambua vizuri mno habari zenu. Kwa hivyo qaidul jaishi, kiongozi wa jeshi, yukasimu jaishahu ila taifataini, ataligawa jeshi lake kuliweka makundi mawili. Taifatun, kuna kundi moja, tusalli ma'ahu, hili kwa hakika litasali pamoja na yeye. Wa taifatun, na kundi jingine, amama aladui, litakuwa liko mbele ya maadui wanaolinda wenza wao. Lialla yahjuma ala almuslimin, ili adui huyu asije akawashambulia Waislamu huku wakiwa wameporomoka, wamesujudu, hawaoni kabisa kitu kinachotokea. Fayusalli bitaifati alula, kiongozi wa jeshi hilo ataliswalisha kundi la mwanzo, rak'atan, ataswalisha rakaa moja. Thumma idha qama, kisha atakaponyanyuka kiongozi wa msafara huo, atakaponyanyuka kiongozi wa jeshi hilo, ila thaniyati, kwenda kwenye rakaa ya pili, atamu li anfusihim, wao wenye kuongozwa askari ambao wanaongozwa na kiongozi wao, wao watatimiza rakaa ya pili kwa nafsi zao. Kiongozi yeye atabakia kama alivyo kabisa juu. Ai na wao infirada, watanuia kila mmoja kusali peke yake. Wa atamu li anfusihim, na atatimiza rakaa ya pili kwa ajili ya nafsi zao. Swala hiyo ikiwa inaswaliwa rakaa mbili, lakini wengine wakasema inaswaliwa rakaa nne. Lakini kilicho sahihi zaidi ni swala hiyo kwamba inaswaliwa rakaa moja kabisa, halafu mtu anatoa salamu. Ama kiongozi yeye atatoa salamu kwenye rakaa ya pili kwa kila mmoja katika makundi mawili hayo, litakuwa limeswali rakaa moja, atatoa salamu, halafu litakuja kundi jingine liswali litoe salamu. Kwa kiongozi atakuwa upande wake ni rakaa mbili, ama kwa kila mmoja katika makundi mawili kutakuwa wameswali wao rakaa moja. Hiyo ni katika ibada maalum ya sala ya woga wakati watu wako katika mapambano. Na wao infirada, kundi hili ambalo limeswali pamoja na kiongozi rakaa ya mwanzo, watanuia kabisa kumaliza wenyewe kila mmoja peke yake. Wa atamu li anfusihim wal imamu, na kiongozi imam wakati huo la yazalu qa'iman, hata acha kuwa bado yuko amesimama. Thumma idha atammu li anfusihim, kisha lile kundi la kwanza lilosali pamoja na kiongozi wao kamanda wao, dhahabu, wataondoka kabisa. Wa waqafu amama makana at-taifati athaniya, na watasimama ile sehemu ya kundi la pili, amama al-adui, mbele ya maadui kabisa kabisa. Maadui wanaangalia namna hii, wanasubiri tu wapate penyo ya kuweza kuwahujumu, lakini alhamdulillah Waislamu kwa hakika wako makini sana. Wawaqafu makana at-taifati thaniya, na kundi hili la kwanza watasimama sehemu ya kundi la pili, amama al-adui, mbele ya maadui. Wajaat at-taifatu thaniyatu, na hapo litakuja kundi la pili ambalo lilikuwa linawalinda wenza wao mwanzo waliokuwa nasali. Wadakhalat ma'a al-imami, hili litaingia pamoja na imamu, fi rak'ati thaniya, kwenye rakaa ya pili ya imamu. Kwa wao itakuwa ni rakaa ya kwanza.
Na kwa imamu itakuwa ni rakaa ya pili. Wa hadhihi alhalu, na hali hii yutilu al-imam, hapa imam lazima awe anajua, ana maarifa ya sala. Hapa sasa hivi niko katika hali gani? Hapa sasa hivi niko katika hali ya vita, kwa hivyo ndo kwanza watu wamekuja, kuna wengine hawajasali, wengine wamesali tayari. Yutilu al-imamu, hapa itabidi imamu arefushe arrakaata athaniyata, rakaa ya pili imamu anatakiwa arefushe zaidi, anatakiwa arefushe zaidi, akthara min alula, arefushe zaidi kuliko hata ile rakaa ya mwanzo. Kwa rakaa ya pili anatakiwa imam arefushe, na hata kama katika misikiti iwapo imam amesikia michakato ya watu wanakuja na yuko kwenye rukuu, anatakiwa arefushe kidogo, angalau yule ambaye anakuja aweze kuipata ile rukuu. Haya mambo kwa hakika yanatakiwa fikhi yake mtu akiwa kiongozi katika ibada ya sala lazima awe na utambuzi katika mambo ya fikhi ya ibada yenyewe ya sala. Min huna, hapa kwa hakika, yutlabu min al-imami, panatakiwa kabisa kwa imamu an yutila ar-rak'ata athaniya, airefushe rakaa ya pili, akthara min al-ula, kwa wingi zaidi, kwa urefu zaidi kuliko hata ya rakaa ya mwanzo. Litadrikahu at-taifatu, ili rakaa hiyo wapate kuiwahi lile kundi athania la pili. Fatadkhulu taifatu thania, hapo likishaondoka kundi la kwanza litaingia kundi la pili, maa imami, pamoja na imamu, watakuwa wanaendeleza ibada ya sala. Fausalli bihim arrakata, imam kiongozi kamanda atawasalisha wa hilo kundi la pili rakaa ambayo bakiyat, iliyobakia. Thumma yajlisu litashahudi, ikisha hapa imamu kiongozi atakaa kwa ajili ya kutoa shahada pale na atamaliza ibada hiyo. Fa idha sajada, fa idha jalasa, atakapokaa kitako litashahudi, kwa ajili ile tashahudi, qamat hadhihi taifatu, litasimama kundi hili mina sujudi, kutoka kwenye sijda, rasan, moja kwa moja. Wa akmalat rak'ata, na kundi hili litakamilisha raka allati bakiyat, raka ambayo imebakia, muwafiqatan, na hii kwake, wa adrakatil imama, na kundi hili litakuwa limemwahi imam fi tashahudi, katika ile tashahudi. Fayusallimu bihim, imam hapo atatoa salamu pamoja nao. Wa hadhihi sifatu, na sifa hii hiya allati muwafiqatun li dhahiri alqurani, ndiyo ambayo imekwenda sambamba kabisa na ule umoja kwa moja udhahir wa Qur'ani ulivyoeleza Allahu subhanahu wa ta'ala alivyoeleza hilo katika sura An-Nisa'i. Ameeleza mwenyewe katika sura hiyo, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mtume anaambiwa wa idha kunta fihim, aya nambari 102 katika sura An-Nisa'i. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia mtume wake, wa idha kunta fihim, utakapokuwa e Muhammadi, wapi? Fi sahati alqital, katika uwanja mapambano pale, nafsi kutoka, na pengine unawacha watoto huko, unaacha mali zako, roho kabisa kabisa unaiona wazi wazi kabisa vita unaviona, roho nafsi kutoka pale, maji ya kupa na ya kujaa, unaona sijui kuwa nitapona leo. Basi anaambiwa idha kunta fihim, utakapokuwa nao katika uwanja wa vita, e Muhammadi, fa aqamta lahumus salata, na ukawasimamishia sala. Sasa Ai fa aradta an tusalli bihim, ukataka kuwaswalisha, faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, lisimame kundi miongoni mwao pamoja nao wasali, walyakhudhu aslihatahum, na wachukue silaha zao, wasikae kwamba ndo wanasali kwa kuwa ibada ya sala imeingia, kila mmoja akaingia katika ibada hiyo, wengine waendelee na wewe katika jambo la sala, lakini wengine liyakhudhu aslihatahum, wachukue silaha zao kabisa, walinde. Faltaqum jama'atun minhum ma'ak, lisimame kundi miongoni mwao pamoja nawe, lisalati, kwa ajili ya kusali, waliyakhudhu silahahum, na wachukue silaha zao. Fa idha sajadu, watakapofika pahala pa kusujudu wakasujudu, falyakunu min waraihim, na wawe nyuma yao. Fa idha sajada haulai, litakaposujudu lile kundi la mwanzo ambalo linasali pamoja na mjumbe wa Allahu, faltakun aljamaatu alukhra, litokee kundi jingine, min khalfihim, liwe nyuma yao, yani liwe nyuma ya wale ambao wanasali Muhammad na lile kundi la mwanzo, wengine wakae nyuma huku wawalinde kabisa kabisa na maadui hao. Fi muwajahati aduwikum, wawe katika kumwelekea adui yenu. Watutimmu aljamaatu alula, na litimize kundi la mwanzo, rakaatahum thania, rakaa yao ya pili, wayusallimuna, na watoe salamu wenyewe kabisa. Mtume amewasalisha rakaa moja, rakaa ya pili watatimiza wenyewe, hiyo ni hali nyingine. Na mtume atabakia yuko juu kabisa katika rakaa ya pili, hatakwenda chini kwenye sijda. Lile kundi la mwanzo kabisa likipata rakaa ya kwanza, rakaa ya pili litatimiza yenyewe, halafu litakwenda kwenye sijda. Mtume atabakia juu, atakwenda chini kabisa. Watutimmu aljamaatu alula, na litatimiza kundi la kwanza kabisa rakaatahum thaniya, rakaa yao ya pili, wayusallimun, na watatoa salamu. Mtume akiwa waqifan, amesimama juu, hakwenda chini katika rakaa ya pili. Thumma ta'ti aljamaatu al-ukhra, kisha linakuja kundi jingine, allati, kundi ambalo lam tabda salata, halikuanza kuswali, lilikuwa lilalinda, hili kwa hakika litakuja baadaye. Allah ameeleza fa idha sajadu falyakunu min waraikum, kundi la kwanza litakaposujudu, kundi la pili liwe nyuma yao. Waltati taifatun ukhra lam yusallu falyusallu, khalaf baadaye, baada ya kumaliza lije kundi la pili ambalo halikuswali na liswali kundi hilo, walyakhudhu hidrahum, lakini katika kuswali kwao lile kundi ambalo shamaliza na wao dhamu yao sasa kulinda, wachukue tahadhari yao, wa aslihatahum, na silaha zao pia vile vile, wakae makini kabisa kwamba hapa sasa tuko katika namna kadhaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wadda alladhina kafaru, wametamani kabisa kabisa makafiri, na huku wanapanga katika nafsi zao, lau taghfuluna, lau mngelijisahau kidogo tu, an aslihatikum, kuacha silaha zenu. Usalama pale umejaa kabisa kabisa, kuchunguza habari zenu, hawa wana akili zao zikoje sasa hivi. Mnazungumza nyinyi na kuangalia wenzenu ambao wanaswali, ile kutupa mtazamo tu kuangaliana, usalama akisha kutupia macho tu anakujua kwamba huyu kwa sasa hivi huyu ana hali fulani, huyu kama amefanya kosa anakujua tu. Askari ambaye ametumwa aje kukamata wewe anakuangalia kwanza macho yako ukoje. Hii ni mbinu kabisa kabisa ya kiusalama, lakini katika kuzungumza na yeye anakuangalia mapigo ya pumzi zako zikoje, pumzi zako unazitoa namna gani, uso ukoje. Hii ni alama moja ambayo usalama mara nyingi wanatumia hiyo.
Lakini shamuona pumzi zake zimetulia, macho kabisa hayana alama fulani ya basi anajua huyu kosa hili ameonewa tu, lakini huyu kwa kosa hili amefanya kwa hakika. Mbali ya kutumia bakora, mbali ya kutumia adhabu, hapana, ule utaalamu aliosomea. Basi hawa mabwana kwa hakika wadda alladhina, wametamani kwa hakika ambao kafaru, walokataa kata kata maagizo na maamrisho malao, wakakubali kuabudia ibada za wazazi wao walizoachiwa. Wadda alladhina kafaru law takfuluna, lau kama nyinyi mtazembea kidogo, an asliatikum, na silaha zenu mkaziwacha, mkona kwanza mupige story, mughafilike kidogo. Wa amtaatikum, na pia natamani kabisa kabisa lau muache mizigo yenu mliochukua, vyakula vyenu, kitu gani. Fayamiluna alaikum mailatan wahida, ili wapate nafasi kwenu nyinyi, tena nafasi ndogo tu, moja tu, hapo hapo waweze kuitumia. Angalia katika vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaweka masahaba kwenye mlima, akaambia msiondoke huku, mkituona tumeshinda msiondoke, na pia mkituona tumeshindwa bakini huko huko, msiondoke. Lakini shetani akaja akaingilia kati. Baada ya kupatikana ushindi, baadhi yao wakasema nafasi watu washapata ushindi, twendeni tukaokote ngawira. Kiongozi anaambiwa, nyinyi si tuliambiwa na Mtume kwamba si tusiondoke sisi hapa, tusishuke hata kama tumeona ameshinda. Nyinyi hamjamuelewa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akadha. Basi walipoondoka kabisa kabisa, maadui akawapitia kwa nyuma. Sasa Allahu subhanahu wa ta'ala akawatia viboko. Kwa hivyo na hapa adui wa aina yoyote anatamani uzembee kidogo kabisa, hata kama ni mshirikina, anatamani kabisa kabisa uzembee kidogo tu, ujiachie kidogo tu. Ukishajiachia katika adhkari umekwisha. Familuna alaikum mailatan wahida, wapate mwanya kwenu nyinyi wa mili kwenu nyinyi namna mmoja tu, wakishaipata ni kwamba mkwisha. Wala junaha alaikum, lakini pia hakuna tatizo kwenu, in kana bikum adha, ikiwa kuna nyinyi kutakuwa na matatizo fulani, min matarin, ya mvua, au kuntum marda, au mkiwa ni wagonjwa kabisa, an tadau aslihatakum, kuziweka silaha zenu kwanza chini kwa sababu ni wagonjwa au kuna mvua, hapa vita havipigiki, basi la junaha alaikum an tadau aslihatakum, hakuna tatizo problem yoyote kabisa kwenu nyinyi kuziweka kwanza silaha zenu, kuziweka chini kwanza. Anasema mwenye kutafsiri aya hii, leje kundi jingine kabisa, allati lam tabda'i salata, ambalo halikuanza kuswali, falyutimmu bik, na litimize, falyatamu bik, na likae nyuma yako Muhammadi, fi rak'atihim alula, katika rakaa yao ya mwanzo, thumma yukammilu bi anfusihim, ikisha watakamilisha kwa nafsi zao, rak'atahum thaniyata, rakaa yao ya pili, waliyahdharu min aduwihim, lakini wachukue tahadhari kupitia adui yao, waliakhudhu aslihatahum, na wachukue pia vile vile silaha zao, wadda, kwa sababu wametamani. Nani yao? Aljahiduna, wale wapinzani wametamani nini? Lidini llahi, wametamani kwenye dini Allah subhanahu wa ta'ala, an taghfulu an silahikum wa zaidikum, mghafilike kidogo kabisa, ujifanye kama ujisahau na kwenda chooni, uache silaha hapo na chakula chenu mkiacha. Hiyo ndio nafasi ambayo wanaitamani wao. Liyahmilu alaikum hamlatan wahidatan fayaqdu alaikum, ili wapate kuchukua nafasi moja tu wapate kuwamaliza nyinyi. Wala ithma, na wala hakuna tatizo lolote, alaikum, kwenu nyinyi, idha fi hali mardin, katika hali ya ugonjwa kabisa, an tatruku aslihatakum, ikiwa mtaziacha silaha zenu, Lakini iyo kuacha silaha kwa unauma taabani sana, pengine ushajengewa hema pahala, lakini pamoja na hayo maa akhdhi alhadhari, pamoja na kuchukua tahadhari kabisa, usilale kabisa kabisa, lala kwa tahadhari kabisa. Wala junaha alaikum in kana bikum adha, na wala hakuna tatizo lolote ikiwa kwenu nyinyi kutakuwa na matatizo, min matarin, ya mvua, pengine mvua inanyesha kali kabisa, hakutokeki nje, pengine baridi, basi hakuna tatizo kwamba kujiingiza ndani kwanza. Au kuntum marda, au mmekuwa wagonjwa, an tadau aslihatakum, kuziweka kabisa silaha zenu chini. Wa khudhu hidharakum, lakini chukueni tahadhari na maadui hao, msilale kwa kujisahau. Unalala usingizi wa wasiwasi kabisa, unalala kabisa kabisa kwa tahadhari. Mimi miongoni mwa masiku wakati nilikuwa nasoma Pemba kipindi hicho, bahati nzuri nilikuwa kabisa naondoka shamba, meli ilikuwa inaondoka kabisa mapema kabisa saa 12 yatakiwa ufike bandarini, na mimi nakaa mbali Nungwi kabisa. Bahati nzuri nilikuwa nikifika jioni huku mjini, nakaa zangu kwa Sheikh Nasr nyumbani, baadaye magharibi ile naondoka naenda kulala msikitini Rahaleo pale. Mmoja miongoni mwa masiku wakati mmelala pale ndani ya mida saa 5 mpaka 6 naona mtu anazunguka, mmelala usingizi kabisa kabisa, tahadhari. Nkibaga ubavu tu, nkiangusha ubavu tu, bado anzunguka. Najiuliza huyu mtu vipi, lakini huyu anajifanya kama mwendawazimu hivi. Nikasema hapa sio sehemu ya kulala hii. Kwa hivyo katika nafasi kama hizi, khudhu hidharakum, chukueni kabisa kabisa tahadhari zenu. Sikuwa na moyo kabisa kabisa wa kulala, kwa sababu ni mjini huko, sikujua mazingira yako yakoje kwa siku ile kabisa kabisa, sikuweza kulala mpaka nikaswali alfajiri pale. Hakadha. Haya tunapata kwenye tamko la Mwenyezi Mungu pale aliposema wakhudhu hidrakum, na chukueni tahadhari, msilale usingizi totoro mpaka ukajisahau. Inna Allaha, kwa hakika Mwenyezi Mungu yeye a'adda lilkafirin, ameandaa special kwa watu waliotovuka adabu, makafiri kwa jina jingine, adhaban, ameandaa mateso maalum muhina, tena yenye kudhalilisha mateso hayo. Si kwamba labda itafikia wakati yatamalizika, labda kwa muwahid ambaye alikuwa na kalimata tauhidi kwenye moyo wake akabahatika kuingia motoni, labda huyu itafikia wakati atakuja kutolewa katika adhabu hiyo, lakini mengine thubutu awezi kabisa kabisa kutoka katika moto huo. Atateswa katika adhabu ambayo hajawahipo kabisa kuteswa na gereza lolote duniani. Tayib, hapo wakaambia waumini, fa idha qadaytumus salata, mtakapomaliza kabisa kutekeleza ibada ya sala, fadhkurullaha. Sasa hapo mkimaliza ibada mtindo huo, fadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu. Sasa mtajeni Allah qiyaman wa qu'uda, hali ya kuwa mmesimama, hali ya kuwa mmekaa kitako vile vile. Wa ala junubikum, na hata kama unaumwa umelala chali kabisa, miguu haitembei, umelala kabisa, atakiwa umtaje Allah subhanahu wa ta'ala pale. Fa idha tma'nantum, mtakapotulia sasa, maadui hawapo tena, washakimbia. Fa aqimu salata, sasa hapo sala itakiwa isimamishwe kwa wakati wake, itekelezwe masharti yake, kama sala rakaa 4 zote zitimizwe kabisa, so tena urefusho wakati. Inna salata, kwa sababu ya swala, kanat ala almu'minina, imekuwa kwa waumini kitaban mawquta, imewekewa wakati maalum. Kafundisha Jibril amwambie Muhammadi swala ya dhuhuri inaingia wakati kadhaa, na ibada hiyo wakati anafundishwa Muhammadi anaambiwa unaona saa hii, basi swala inaingia wakati huu. Kila kitu Nabii Muhammad amefundishwa. Tayib. Ile ilikuwa ni sura ya kwanza katika sura za ibada hii ya swala ya vita.
Asifatu thaniya, sifa ya pili, idha kana aladu fi jihati alqiblati, kule itakapokuwa adui yuko katika upande ambao sio wa kuelekea kibla. Sasa hapa yuko katika ule upande wenyewe wa kibla. Fa innal imama, hapa wakati huu imamu yasufuhum saffaini, atawaweka safu mbili wafuasi wake, askari wake wale wote ataweka safu mbili. Hapa pia unapata mazingatio kwamba hata kamanda na yeye anatakiwa awe anajua katika mambo ya dini, asiwe mzembe, isiwe tena wenzake wanasali yeye haswali. Ibada ya sala, ukitaka umtake msaada Allahu subhanahu wa ta'ala, hapana pahala pengine zaidi kuliko katika sehemu ya ibada ya swala, katika jambo lolote lile. Ukiyataka hayo, hebu jaribu kuambatana na vitu hivi, umuombe Allahu subhanahu wa ta'ala ndani ya ibada ya swala yenyewe, uone mambo yatakavyokuwa. Sikuhitaji mke wala sikuhitaji mali wala sikuhitaji kazi wala sikutaka kuzungumza na yoyote. Mtaje Mwenyezi Mungu mle kwanza, muombe ya Rabbi, fulani huyo mtu kwa hakika nahisi na bughudhi, huyo mtu kwa hakika ni mgumu mno. Wallahi Allahu subhanahu wa ta'ala muache hivyo hivyo aitwa Allahu, na wala hutosikia wakati hutopata kubahatika kwamba labda yeye anahitaji somo. Lam ta'lam lahu samia, hujawahipo kwamba kusikia ye Allahu anaacha mchezo katika mambo haya. Utashangaa unamfuata mtu huwa anasema vibaya, huyo ana roho mbaya, ukifika wewe kwa hakika anakuwa laini kabisa kabisa, huku anashangaa ilikuwaje? Kumbe huyo hajui kabisa kabisa kuna mambo ambayo tayari yashapita. Nilikuwa na kazi zangu mimi na pirika zangu mimi, lakini kisu kimegonga mpupa. Bwana, sikugonga mpupa bwana wewe. Hakika kuna maombi maalum ambayo tayari yashatumika hapo, yashapita kuomba Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kiongozi yoyote na yeye anatakiwa ili aongoze vizuri, awe ni mstari ya mbele katika mambo ya ibada, hata katika mambo, hasa katika mambo ya ibada ya sala. Wakiingia katika vita wasiingie kwanza isipokuwa liyastainu billahi, watake msaada Allahu subhanahu wa ta'ala bisalati wa dhikrihi kathiran, kwa kule kusali na kumtaja Allahu kwa wingi. Basi sifa ya pili hii, idha kana aladu fi jihati alqiblati, itakapokuwa adui yuko katika upande ule sasa wenyewe wa kibla, amekaa kule, fa innal imama, hakika kiongozi hapa yasufuhum saffaini, atawapanga safu mbili, wayabdau bihim salata jami'an, atawaanzisha wote kabisa swala wote kabisa, wayarka'u bihim jami'an, na atarukuu nao pamoja, wayarfa'u bihim jami'an, na pia atanyenyuka nao wote kabisa. Fa idha sajada, watakaposujudu sasa, sajada ma'a safi al-awwali, hawatakwenda wote kabisa, kwa sababu ule wakati wa kurukuu ule unaweza kabisa ukakontrol, kama labda panga linakuja, unaweza ukakontrol namna yako ya kimazoezi ukaweza kulipanji panga lile, lakini wakati umesujudu ile kidogo inakuwa mazingira mengine, unaweza ukaja ukateleza kidogo, lakini pale kwa hakika miguu inafanya kazi, mikono inafanya kazi, unasikia mchakato wa maadui, basi kwa hakika nyuma unaweza kurusha toki moja tu na likaweza kumwadhibu, na hatimaye wakati huo huo ukaweza kuzunguka ghafla moja. Haya ni mambo maalum ambayo kimazoezi wale ambao wamepitia habari hizi wanajua kwa hakika, mimi nikiwa niko katika staili kadhaa, mimi najua mtu nimpige namna gani, na akija kwa mtindo huu mimi nikae staili gani ya kuweza kumvizia huyu. Wale ambao wamepitia mambo hayo kwa hakika wanajua. Fa idha sajada sajada ma'a as-saffi al-awwali, atakaposujudu kiongozi atasujudu pamoja na kundi la mwanzo fakat, hakuna jengine, jengine litabakia kama lilivyo. Wayabqa as-saffu Athani, na itabakia safu ya pili, qaiman, ikiwa imesimama, yahrisu, inalinda kabisa wenza wao ambao wamesujudu pale. Na si kwamba haya mambo kwa hakika Allah hana uwezo nayo, lakini anafanya vile kabisa liyabtaliyahum, ili apate kuwajaribu nani hasa yuko katika kumwabudia yeye Allahu na kumuogopa na kutaka kheri zake zaidi, na nani muongo kabisa. Sayahdihim, si kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kufanya hivyo, hapana, atawaongoa, atawaelekeza katika mambo ya kheri, wa yuslih balahum, na atatengeneza mambo yao, lakini kwanza ajaribu kwanza apime. Sisi hakuna mambo hayo kabisa. Anapimwa mtu katika mitihani mengine midogo midogo kabisa, njaa, kuumwa, kitu gani, kufukuzwa kazini, mambo gani hayo. Lakini wenzetu kwa hakika walikuwa na mambo hayo. Unaingia katika mapambano ya vita na unajaribiwa, mtu wako anaumwa kabisa, na pengine mali yako ipotee kabisa kabisa, unajaribiwa katika vitu hivyo. Sisi kwa hakika mambo Mwenyezi Mungu ametuepesishia, ametuonea huruma, kwa sababu ni dhuafa, madhaifu mno kabisa. Qaiman yahrisu, safu ya pili itakuwa haitoporomoka kwenda chini, itasimama si wima kabisa, inalinda. Fa idha qama, litakaposimama, atakaposimama imam, qama ma'ahu safu al-awwalu, atasimama pamoja na ile safu ya mwanzo kabisa. Thumma sajada al-akhar, ikisha itasujudu ile safu nyingine ambayo haikuporomoka kusujudu. Fa idha qama, watakaposimama pamoja sasa wote safu mbili, taqaddama safu al-muakhar, ile safu iliyochelewa kusujudu ndiyo itatangulia kwa rakaa ya pili kusujudu kabla ya ile ambayo imesujudu mwanzo. Wataakhara safu almuqaddam, na itachelewa ile safu iliyosujudu mwanzo, hii kwa mara ya pili itawasubiria wenza wao wasujudu kwanza. Thumma salla bihim rak'ata athaniya, ikisha hapo atasalisha kwa rakaa ya pili. Qama bihim jami'an, watasimama wote kabisa. Warakaa bihim jami'an, na watarukuu wote kabisa. Fa idha sajada watakapofika sasa wakati wa kusujudu, kiongozi sasa sajada ma'ahum, atasujudu pamoja na ile safu ambayo almuqaddam, ile safu iliyotangulia mwanzo, alladhi kana fi rak'ati alula, ambayo ilikuwa safu rakaa ya kwanza, almuakhar imechelewa. Hivyo ndivyo utaratibu unavyokwenda mpaka watamaliza ibada ya swala, wanakwenda katika mtindo huo. Tuingie katika kitabu. Sheikh Shaukani anasema qad sallaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, swala hii kwa hakika ameisali mjumbe Mwenyezi Mungu ala sifatin mukhtalifatin, tena katika namna mbalimbali, wa kulluha, na namna zote mjumbe Mwenyezi Mungu alizozionyesha, mujziatun, zinafaa kabisa. Watu watakapotekea, itakapofikia wakati watakuwa na kiongozi wa Uislamu na watakwenda katika nchi fulani kuwapiga makafiri, kwanza kuwalingania, wakikataa kutokezea mapambano. Ikija ikifikia wakati huo, basi sifa hizo zote ambazo wataziswali wao wakiwa na utaalamu, basi mujizia hizo zinafaa. Wa idha stadda alkhawfu, lakini woga utakapokuwa ni mwingi kabisa, waltahama alqitalu, na vita vimepamba moto, hakuna kunyamaza. Sallaha, swala hiyo kwa hakika ataiswali arrakibu, yule ambaye amepanda chombo ataiswali, amepanda mnyama ataiswali huku mwenyewe akiwa ndio chapanga, vita vimepamba moto, swala haitoachiwa. Sisi tunaona tunadharau kabisa, mtu anasikia dhana wala hajali kabisa, anaona bora kera, bora mpira kabisa Kuangalia timu za mipira mpaka football imalizike, aonekanike namna mshindi huyu amepiga chenga namna gani, goli ameliingiza namna gani. Yani mtu yuko kwenye kioo, hata habari ya tangazo la adhana hanayo. Lakini watu wamesali, sallaha arrakibu, ataiswali yule ambaye amepanda mnyama huku anatembeza panga, warajilu, na hata ambaye hana mnyama kabisa anatembea kwa miguu, anatembeza panga, huku sala hiyo anatakiwa aiswali, walau ila ghairi alqiblati, hata kama sala hiyo hakuelekea kibla, anatakiwa iswali. Walau bilimai, hata kama kwa kuashiria mtu katika moyo wake, lakini vita vinakwenda, watu wanakatwa vichwa, huku mtu anaswali kabisa. Nimefika katika hatua fulani hapa, hapa niko kwenye rukuu, hapa hapa niko kwenye sehemu kadhaa, anatakiwa mtu aiswali ibada hiyo swala. Fama baluna nahnu, hali yetu sisi ikoje ikiwa ndo hali hii mpaka katika mapambano ya vita roho zinatoka, mwenzako anakufa, unamuona, unatakiwa uswali na akili ukiswali inakuwa kwengine, inakuwa kwa Mola wako, haiko kwenye vita tena, akili inaruka. Sisi akili zetu zimetulia, inakuwaje sasa? Fahadhihi salatu, basi kwa hakika swala hii waradat ala anhai mukhtalifatin, imekuja kwa namna mbalimbali na kwa sura mbalimbali. Kila palisema na wanawachuoni ala sittati ashara, swala hiyo imekuja kwa njia 16. Wakila, na pakasema vile vile ala 17, swala hiyo imekuja kwa njia 17. Wakila, na pia pametolewa tangazo pakasema 18, swala hiyo imekuja kwa sura 18. Wakila, na pia pakasema aqalla min dhalik, kwa hakika imekuja uchache wa hapo. Waqad sahha minha anwa'un, na kwa hakika imesihi miongoni mwa njia hizo namna zifuatazo. Minha, miongoni mwa hizo, annahu, kwamba yeye mjumbe wa Mwenyezi Mungu, salla bikulli ta'ifatin rak'ataini, amesalisha kila kundi rakaa mbili. Fakana linnabii sallallahu alaihi wasallam arba'a, kwa mtume kukawa kuna rakaa nne. Waliqaumin rak'atani, na kwa kila kundi ambalo amesalisha rakaa mbili. Wa hadhihi sifatu, na sifa hii thabitatun fi sahihaini, imethibiti sifa hii kwenye Bukhari na Muslim, min hadithi Jabir, katika hadithi ya Jabir. Wa minha, na namna nyingine ya swala ya uga, annahu, kwamba yeye mtume salla bikulli taifatin rakaa, amesalisha kila kundi katika makundi aliyoyagawa, amesalisha rakaa moja. Fakana lahu rak'atani, kwa mtume kukawa kuna rakaa mbili. Walilqaumi rak'atun, na kwa kundi kila mmoja rakaa moja. Wa hadhihi sifatu, na sifa hii pia vile vile akhrajaha an-Nasai, ameitoa na kuiweka al-Imamu an-Nasai biisnadi, kwa mategemezi, rijaluhu, watu wa mategemezi hao, watu wa sanadi hiyo ya hadithi, thiqatun, ni mathiqa. Wa minha, na miongoni mwa sifa ya swala ya woga, annahu, kwamba yeye mjumbe wa Mwenyezi Mungu, salla bihim jami'an, aliwasalisha wote askari wake. Fakabbaru, fakabbara wakabbaru, akatoa takbira yeye na wao pia. Warakaa, na akarukuu, warakau, na hata wao wakaporomoka kurukuu. Warafaa warafau, na akanyanyuka na wao wakanyanyuka juu. Thumma sajada, ikisha akaporomoka nabii wa Allah kusujudu. Wasajada ma'ahu safu alladhi yalihi, na likasujudu kundi ambalo au safu ambayo inamfuatia nyuma. Waqama safu almuakhar, Ile safu ya nyuma kabisa ikasimama fi nahri aladui, katika upande ule wa maadui. Falamma qada an-nabiy sujuda, alipomaliza mjumbe wa Mwenyezi Mungu kusujudu, wasafu alladhi yalihi, na safu inamfuatia baadaye, inhadara safu almuakhar, ile safu iliyochelewa ya nyuma ikaporomoka, bisujudi, ikaporomoka kusujudu. Waqamu, na wakasimama. Thumma taqaddama as-safu al-muakhar, ikisha ikatangulia ile safu ya nyuma. Wataakhara as-safu al-muqaddam, na ikachelewa ile safu ya nyuma. Wafaalu karrak'ati al-ula, wakafanya hivyo kama walivyofanya rakaa ya mwanzo. Walakinahu, lakini mambo yalivyo ya rakaa ya mwisho, qad sara safu almuakhar, imekuwa ile safu ya mwisho muqaddaman, ndio iliyotangulia mwanzo, iliyotangulia mwanzo. Walmuqaddamu muakharan, na ile iliyotangulia mwanzo kwa rakaa ya pili ile ikachelewa. Thumma sallama an-nabiyyu, kisha hapo mtume akatoa salamu. Wasallamu jami'an, wote kabisa kabisa wakatoa salamu. Na sifa hii ya namna hii pia imethibiti kutoka kwa mjumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa leo insha Allah tufikeni hapa, tutakuja kuangalia laisa ijayo sifa ambazo zimebakia. Lakini ibada hii ya uga kama walivyoeleza wanachuoni haikuhusishwa kwenye mapambano tu ya vita, mpaka ikiwa kuna wanyama wakali pia watu wanaweza kufanya namna kama hiyo, wa kuweza kuwavizia wanyama ambao labda wanaweza kuleta dharura kwa upande wa binadamu. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu.